Ngumu, kila timu ina mechi ngumu. Simba wanapaswa kuonyesha ukubwa wao katika hili kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo almost ime qualify, ina alama 10, imeshinda, ndio timu iliyoshinda mechi nyingi kwenye group, imeshinda mechi 3, imetoka sare moja, haijapoteza. Wao wanashika nafasi ya pili kwa sababu wana alama 5. Wamepoteza mchezo mmoja, wametoka sare mchezo mmoja, michezo miwili wameshinda mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imekuwa consistently ikiwakilisha nchi vizuri kwenye hatua hizi kwa kufika robo finali nyingi. Hata hapa tunapocheza na tunaposema tuna mechi, tuna timu nne kwenye mashindano ya kimataifa, wao wana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo pamoja na kuwa na msimu mbaya kulikoni labda misimu ambayo mingine yote ambayo Simba imecheza kwenye hatua ya group stage kwa siku za karibuni, lakini bado wana uwezo wa kutoka hapo walipo na kuingia katika hatua inayofuata. Wakishinda mechi hii itawafikisha alama 8 na watakuwa na mchezo mmoja mkononi, wanakuja kucheza na Jwaneng Galaxy. Wa Wydad wameshinda mchezo mmoja tu, wamewafunga Simba na wana alama 3, lakini Simba wana mechi, amini wana goli moja, Wydad wana negative 3, Jwaneng wana negative 4, Wydad wako chini kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho kinawabeba Simba ni hiyo walau kwamba wana goli moja, wakati ASEC wao wana alama nyingi, lakini pia wana magoli mengi, wana magoli 6 wao. Sasa kuweka mambo yao sawa, Simba wanapaswa kushinda mchezo huu. Wakishinda mchezo huu alama 8 na idadi ya magoli watakayoyapata itawaweka kwenye wakati mzuri, na naamini Simba wanaweza wakalifanya hivyo. Several times Simba wame surprise watu kwenye hatua kama hizi. Mwisho msimu uliopita tu walikuwa na wakati ngumu walivyocheza na Vipers, wakashinda home and away, wakaja kumaliza mechi ya mwisho hapa wakashinda magoli 7 wakaendelea. So bado wanaweza waka replicate kile kilichotokea msimu uliopita. Lakini je, tunapoiona Simba kwenye uhalisia, sisi tunapocheza kwenye ligi hapa tunaiona sawa sawa na hichi tunachokifikiria? Simba kwenye ligi imekuwa na nyakati ngumu, imekuwa ni timu ambayo inafikika kirahisi kwenye eneo lake la ushambuliaji, I mean eneo lake la kuzuia. Tuona mechi ya Azam ikiwa expose namna ambavyo wanakaba kwa macho, lakini tuona mechi ya JKT pia ikiwa expose namna ambavyo wanakaba kwa macho, isipokuwa Azam na JKT wote walishindwa kutumia vizuri nafasi walizopata. JKT, I mean Azam wangeweza kushinda mabao 3. Ngoma alikuwa na uwezo kufunga, I mean, alikuwa na uwezo kufunga mabao 3. Prince Dube alikuwa na uwezo kufunga mabao 3 kwenye kipindi cha kwanza, lakini nafasi mbili zingine alizitumia vibaya, moja alitumia vizuri. JKT tumeona ambavyo nafasi zilizopotezwa na washambuliaji wake kipindi cha kwanza moja, kipindi cha pili mbili. Hizi ndo tunazozungumzia zile open chances, clear chances ambazo mshambuliaji anakutana na goalkeeper moja kwa moja baada ya defense kuwa imekatika. Sasa kama Simba wataendelea na hicho, kama hiki hakijawa fundisho kwenye viwanja vyao vya mazoezi, wakabadilisha wakaona namna gani ya kuweza kuziba hizo gaps, distance kutoka mchezaji na mchezaji, spaces nyuma ya mabeki mbele ya goalkeeper, namna ya kukava, wanaweza wakaingia kwenye mzozo. Otherwise wakiweza kukava hizo spaces, wakatumia vizuri chances wanazotengeneza, bado wana squad ambayo inaweza ikasurprise watu wengine. Young Africa wana kamtihani na wenyewe, wanakwenda kucheza na Belouizdad. Belouizdad wao Yanga hawana bao, kwa maana kwamba wamefunga mabao 5, wameshinda mabao 5. Kwa hiyo tafsiri yake wana zero goal difference. Lakini wanacheza na timu ambayo ukimsikiliza mwalimu wake anasema tuna mechi mbili na tunataka kushinda mechi zote. Wamepoteza mchezo mmoja, wamefungwa na Medeama, lakini Young Africa wamepoteza mchezo mmoja, wamefungwa na hawa Belouizdad. Kwa wote hao wana alama 5. Tofauti yao inayotofautisha hapa ni hayo magoli ya kufunga na kufungwa. Sasa Yanga ili wavuke wanahitaji kushinda magoli mawili matatu at least. Je, hao watu wanakwenda kuwafunga magoli mawili matatu wapo? Basi kama hatuwezi kuwafunga magoli mawili au matatu, kitu cha kwanza cha umuhimu ni kushinda. Kwa Young Africa I believe bado wanaweza kutumia kiwanja cha nyumbani vizuri wakashinda mchezo huu, lakini sio mchezo mdogo, sio mchezo wa kwenda ukasema tunakwenda kushinda goli mbili, tunakwenda kuwafunga. No, mchezo ambao unahitaji kucheza kwa maarifa makubwa, mbinu kubwa na kuwaheshimu ili kuwafunga ndani ya mpango kazi. Yanga nimewaona kwenye mechi kadhaa, nisafiri kwenda Morogoro kuna kuwaona. Nitaka kuona kile ambacho kinaweza kwenda kutokea kwenye mchezo wa Champions League. Jana pia wamecheza, tumeona, lakini ushindani ulikuwa mdogo kwenye mechi ya jana. Huwezi kuchukua moja kwa moja. Mimi na uchukua walau ushindani dhidi ya KMC na zile mechi za ligi. Bado walitengeneza nafasi nyingi, lakini uwezo wao kuconvert nafasi kuwa magoli ndo shida. Nafasi zinatengenezwa, lakini je, Mzize anapokosa nafasi za wazi tatu, na yeye ndio tunaamini kwamba ndo mshambuliaji. Gwede anapokosa nafasi za wazi tatu kwenye mechi yenye ushindani mkubwa, Inakuwaje? Kwa hiyo mimi nadhani wana faida moja kwamba wana watu ambao wanaweza kufunga. Pacome ana goli 6 kwenye ligi kama sikosei, ana goli 3 kwenye Champions League. Kwa hiyo hii inamweka kwenye nafasi ya kwamba anabaki kuwa tegemeo, lakini Aziz Ki ana magoli 10 kwenye ligi, unaweza kuona Mudathiri anafunga na magoli 5 kwenye ligi. Kwa hiyo kidogo imetanuka kwamba kila mtu anaweza kuingia kwenye eneo la hatari, anaweza kufunga. Yanga nafikiri na magoli 39, lakini 31 akifungwa na kiungo. Kwa hiyo wana variety ya wafungaji wanapoingia kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tunaamini bado timu zetu zinaweza zikafaa vizuri.
Nafasi ya ushambuliaji ya Yanga wanamtazamia Joseph Guede kama ndio aongoze pale kwa nature hatusemi sana kwa sababu ndio mtu ambaye wengi wanaona kama ni mbadala wa Mayele, kwa sababu mbadala wa Mayele alikuwa Konkoni, kaondoa Konkoni, kachukuliwa na Joseph Guede. Unaonaje kiwango chake? Inatosha kusema sasa gari limeshawaka baada ya kufunga jana, baada ya maneno ya muda mrefu kwa watu kumkosoa?
Nafikiri mimi na wewe Lama tulishawahi kufanya interview inayomhusu Guede na nikasema kwamba kuna kitu kinaitwa adaptation period, kipindi cha wachezaji kuzoea kwenye ligi anapohama kutoka ligi moja kwenda ligi nyingine. Mi bado ushindi wa jana dhidi ya Polisi, magoli aliyofunga dhidi ya Polisi yanamtengenezea confidence, yanamtengenezea imani kwa wachezaji wenzie, yanamtengenezea imani kwa wachezaji, kwa mashabiki, yanamtengenezea imani kwa benchi la ufundi, lakini pia yeye mwenyewe as a human being inakutengenezea imani. Hakuna kitu kikubwa kwenye mpira au moment kubwa kama kufunga. Lakini pia kwa mshambuliaji hicho ndio kitu ambacho cha kwanza anapaswa kufanya. Unapofanikisha hicho kitu inakutengenezea confidence. I believe kwa sababu amefunga jana inamtengenezea confidence kwamba watu pia wanaamini kwamba huyu jamaa anaweza kutufungia. Sasa ukipata hiyo imani unapata na support. Unapata na support kutoka kwa wachezaji pia. Kama ulikuwepo, unajua ulikuwepo Morogoro. You could see it hata kama sio kwa wazi, lakini wachezaji walikuwa wanajaribu kumpasia ili walau afunge. Wanajua akifunga atatengeneza confidence. Inatokea. Na ukiniambia ni mbadala wa Mayele, I would say no, kwa sababu mbadala kwa maana tu ya tafsiri, ametoka Rama ameingia Jemedari. Lakini je, Rama aliyetoka ndo Jemedari aliyeingia? Ni vitu tofauti. Mayele na Konkoni na huyu aliyopo sasa ni vitu tofauti kabisa. Mayele is a top class player. Hawa ni wachezaji ambao daraja lao hawajafika Mayele alikokuwa. Lakini hata Mayele alikuja akaanza kidogo kidogo. So Young Africa na wenyewe pia wanapaswa kuvumilia kwamba huyu anaweza kuja kuwa mchezaji baadaye. Natoa mfano huu mara nyingi hata kwenye radio. Mimi ni mshabiki wa Chelsea. Msimu wa kwanza wa Drogba ndani ya Chelsea, it was worse. Kila mmoja alikuwa anasema no, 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 huyu sie. Lakini Drogba ameondoka katika EPL kama legend. Amekuwa mfungaji bora mara mbili wa EPL, amekuwa mfungaji aliyefunga magoli mengi, mchezaji wa Kiafrika kutoka Chelsea, ana magoli 100 na kitu kwenye EPL, ameingia kwenye hiyo record, amebeba vikombe kadhaa. Kwa hiyo baada ya uvumilivu wa msimu mmoja, mwishowe Chelsea waliachieve walichokuwa wanakitaka kutoka kwa Drogba. Kwa hiyo hata Young Africa bado wanaweza wakavumilia, ingawa kwa sasa time inamnyima uhuru Guede kwa sababu amekuja kwenye dirisha dogo, na mostly kwenye dirisha dogo unachukua mchezaji kuja kutibu tatizo. Unapochukua mchezaji hajacheza muda mrefu, aanze sasa uanze kumvumilia, alafu kuna kuja Champions League, kuna mechi za ligi sasa zimeanza, ndio unaanza kuona kwamba huyu sie. Lakini kama Guede angekuja kwenye dirisha kubwa akaenda pre-season akacheza mechi za kirafiki, who knows, sasa hivi labda angekuwa ameclick. Kwa hiyo bado huwezi kumfananisha na Mayele. Mayele amefanya vitu vingi kwa misimu miwili aliyocheza, misimu miwili mitatu sijui, lakini pia amekuwa legend, ameipeleka Yanga mabegani mwake mpaka fainali ya CAF Confederations Cup, fainali yao ya kwanza tangu klabu kuundwa.
Kwa muda ambao umeuona, umempata nafasi ya kumuona Hafiz Konkoni akicheza Yanga na umepata nafasi ya kumuona kwa mechi zaidi ya 4 Joseph Guede akicheza Yanga. Unazungumzaje wachezaji? Nani kwako ambao unadhani Guede ni mtu sahihi kumrithi Konkoni au unadhani wangeendelea kubaki na Konkoni na kumpa muda?
I believe Guede is more better kulinganisha na Konkoni. Sio kwa sababu ndiye aliyebaki, lakini kwa nilivyowaona wakiwa wanacheza mechi. Unajua kuna vitu vingi unavipima mchezaji. Una upimi sasa kwamba anafunga au afungi. Unapima uwezo wake wa kucheza mpira. Kwenye uwezo wake wa kucheza mpira, to me Guede is more better kulinganisha na Konkoni. Konkoni alikuwa na makosa mengi sana. Kwa hiyo Guede technical is okay. Sijui ninavyomuona kiwanjani, lakini labda anaendana na tactics za mwalimu, na kwangu mimi naangalia vitu vya kiufundi, namuona ni mchezaji ambaye ana nafuu kulinganisha Na aliyeondoka Konkon, lakini sio kwamba ni mzuri karibu na Mayele au sawasawa na Mayele au kumzidi Mayele. Mayele was something better.
Jemedari, tumeona kiwango ambacho amekionyesha Augustine Okra, pengine anampa maswali mengi sana mwalimu Gamondi ya kujiuliza kwa nini aanze katika.
Okra has always been the same. Mimi sikuona kitu chochote cha as to why Yanga wamemchukua Okra, sijui. Kwangu mimi ni moja kati ya sajili ambazo wala hazikunistua wala sikuziona kama zilikuwa na sababu ya kutokea, lakini huwezi kuwasema watu ambao wamemsajili mchezaji wao na wenyewe wanaamini anaweza kuleta kitu. Sio hii ni inabaki kwenye Young Africa kama wao, lakini to me sikuona kama Okra yule aliyokuwa anacheza Simba angeweza kuja kubadilika akaleta kitu kingine chochote kipya. Kwa hiyo nilidhani hiki kinachotokea ndo kinaweza kuja kutokea. So sometimes unamwachia watu wafanye mambo yao waone kama yanaweza kuwa sawa sawa, lakini otherwise tulishazungumza kwamba sikutegemea, mimi nishasema huko nyuma, sikutegemea kitu chochote better than this kinachotokea, na I would never expect, kwa sababu kwanza wachezaji tunawafuatilia pia na sisi tunawaona huko, tunajua stori zao, tunaona wakicheza. So ukimleta usifikiri umemtoa mbinguni, umemtoa duniani ambako na sisi tulikuwa tunafuata, au unaweza ukafanya research yako ukajua ukasema probably huyu anaweza kuwa tatizo, huyu anaweza kuwa mzuri, inaweza likatokea hivi. Na most of the time tunakuwa tunasema kweli na kweli ile inatokea, lakini unapoisema kwa mara ya kwanza watu wanakukasirikia. So that's how we live.
Jemedari, swali langu la mwisho mimi. Ayoub Lakred, Simba inaenda kucheza Ivory Coast yakiwa anabakia Dar es Salaam kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. 90% ya kadi zake hizo alizopata amezipata kwa kuchelewesha muda wa kupiga goal kick. Kitaalamu, wewe umecheza mpira, huwa hawafundishwi madhara ya hizi kadi ukiwa nazo nyingi?
Wanafundishwa, wanajua, lakini inabaki kuwa ni tabia ya mtu, sio? Unajua goalkeeper na yeye anapocheza mechi anatamani labda tushashinda, tunaongoza sehemu mbili, 1-0, anatamani clean sheet, anatamani tuendelee tushinde, ni tutoke mimi tumeshinda, ni mimi nikiwa golini, labda tuko ugenini, tumetoka sare, anaona ah, kuliko ni kufungwa, wacha tuchelewe chelewe muda. Unajua hii ni tactic ya kizamani, ni mbinu ya kizamani ya kuchelewesha muda, na FIFA na CAF wamekuwa wakiipiga vita sana. Sijui kama mnaona kwenye World Cup iliyopita kulikuwa na watu 25 wanaomsaidia mwamuzi kudetermine muda gani umepotea kiwanjani, si ndio? Wanamuadvise yeye anapomuuliza anapomwambia fourth official kwamba bwana, nimeongeza dakika 4, kuna watu wengine wanamuuliza fourth official kwa mawasiliano wanaovaa na kuambia bwana, jamaa anasema ni dakika 4, wanamwambia hapana, sio dakika 4, ni dakika 10 kwa sababu ya hii na hii na hii. Sasa lile jopo ndo linaamua kwamba ni dakika 10. Ndio maana mlikuwa mnaona muda mrefu unawekwa. Si ile yote ni hizi ambazo kadi wanazopata akina Ayoub Lakred kwamba wanachelewesha muda pasipo na sababu. Walifikia hatua Mark Clattenburg alikuwa mwamuzi wa FIFA, alikuwa mwamuzi wa EPL, alikuwa na suggestions ya kuchezesha mpira kwa kutumia dakika 60 ya stopwatch kama wanavyocheza basketball. Basketball huwa wanacheza dakika 48 tu, lakini ukianza kuangalia unavyochezwa utachezwa masaa mawili kwa sababu kila filimbi inapopigwa stopwatch inakuwepo. Kwa matokeo yake unakuta mpira ukitoka nje stopwatch. Ukifunga basket mkianza ndo running time inaenda. Kwa walikuwa na suggest hivyo na wakasuggest kwamba tucheze mpira kwa dakika 60 tu, lakini stopwatch time kwa sababu ya hawa wanaopoteza muda. Na mimi nikwambie, nenda kwenye ligi kuu yetu utakuta watu wana cooling break inatumia dakika 2, si kuna vitu vingi vimetokea kiwanjani, mwamuzi anakuja anasema dakika 2 tu. Sasa ile time inayopotea matokeo yake unakuta mpira unachezwa kwa muda mdogo sana. Hata EPL kulikuwa na research ambayo inasema overall kwa msimu miwili mitatu nyuma kulikuwa na research inasema overall muda wa mechi zilivyochezwa kwenye EPL ulikuwa dakika 58 tu. You see? Sasa dakika 58 na mechi ambayo ilichezwa kwa muda mrefu au kwa muda mkubwa ilikuwa kati ya Brighton and Hove Albion ambao walicheza na Man City. Yaani mpira muda hukupotea potea sana na dakika zilizochezwa zilikuwa 58 pia. Sasa unaweza ukaona namna watu wanavyofanya research kuzuia upotezaji wa muda, si ndio? Sasa ukimpata goalkeeper kama Ayubu kila saa yeye anataka muda upotee, watu tena ndo wanakutia na kadi humo humo. Lakini sidhani kama Simba ina problem kwa sababu the best number one goalkeeper wa Simba ni Aishi Manula, sio Ayubu.